Tarime oye! Lakini pia kamanda, nikupongeze wewe na maafisa wote wa jeshi la polisi kwa kazi mzuri mnayoifanya ya kuimarisha usalama na ulinzi wa raia. Pamoja na changamoto ambazo umezisema, lakini hivi sasa bado katika mkoa wako wa kipolisi hali ni shwari. Matukio machache ambayo umeyazungumza, nitoe wito na niungane na jeshi la polisi kuwataka wananchi kwanza kulipa ushirikiano jeshi la polisi. Jeshi la Polisi Tanzania ni jeshi ambalo limeanzishwa ili kuwasaidia raia wa Tanzania. Kwa hiyo ni jeshi lenu wananchi wa Tanzania, ni lazima tuliunge mkono. Lakini pia jambo la pili, ninaendelea kuungana na kamanda kulaani vitendo vyote ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, vitendo vya ulevi kupitiliza vinavyopelekea watu kuuana, vitendo vya wivu wa kimapenzi. Kesi nyingi huku ni wivu wa kimapenzi, watu wanauana, ulevi uliopitiliza, watu wanauana, lakini pia ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wa kanda hii ya Rorya na Tarime wanaendelea kuwa salama kwa kusimamiwa na jeshi la polisi. Lakini kama nilivyosema, raia wanao mchango mkubwa sana kwenye kuimarisha amani ya nchi yetu. Pale matukio mbalimbali yanapojitokeza, tusisite kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi ili jeshi letu liweze kuchukua hatua ya kudhibiti vitendo vya namna hiyo. Lakini kamanda, jeshi la polisi ili liendelee kuaminiwa ni lazima liwe na nidhamu. Vijana wa polisi mliokuwa hapa mbele yangu na maafisa wote wa jeshi la polisi, tuendeleeni kuimarisha nidhamu ya jeshi la polisi. Jeshi lolote lisilo na nidhamu ni sawa na jeshi la kambale, maana alieleweki mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Sasa hii ni Jamhuri ya Muungano, sio Jamhuri ya Kambale. Lazima nidhamu iwe mbele. Ni lazima maafisa wawe nidhamu, askari wawe na nidhamu. Tukifanya hivyo, jeshi letu litaendelea kuwa bora zaidi. Lakini namba mbili, ni lazima tuendelee kulifanya jeshi letu kuwa jeshi lenye uweledi, kufanya kazi kwa kuzingatia taaluma. Jeshi la polisi na wale askari wa polisi ni askari ambao wamehitimu mafunzo, wanafahamu wajibu wao. Kwa hiyo wale ambao wachache wanaoweza kuchafua sifa ya jeshi la polisi, kamanda, hao hatuwezi kuwavumilia. Ni lazima hatua kali dhidi yao zichukuliwe. Tunataka askari wa usalama barabarani watende haki. Tunataka wengine vitengo mbalimbali vya jeshi la polisi wasimame katika mstari wa kutenda haki. Wananchi wakiamini kwamba jeshi lao au baadhi ya askari hawawafanyii haki, basi hapo kutakuwa na mgongano wa kimaslahi baina ya jeshi la polisi na wananchi wetu. Kwa hivyo katika kuimarisha upendo, amani na mshikamano baina ya jeshi na wananchi, ni lazima uweledi, ni lazima haki isimamiwe. Vitendo ambavyo vinaweza kupelekea wananchi kupoteza imani dhidi ya jeshi la polisi ni lazima vikemewe, vilaaniwe na viachwe mara moja. Vitendo vya rushwa, ubabaishaji, kubambikiana kesi ni mambo yaliyopitwa na wakati. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi linayo dhamana kubwa ya kusimamia usalama wetu.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.